Cha Kasubo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, walishangazwa hapo jana na mzee mmoja ambaye alijitokeza baada ya kupotea kwa miaka 45. Joseph Chepkwony anasemekana kutoweka mwaka 1975 na kuelekea kusikojulikana. Chepkwony ambaye alikaribishwa kwa vifijo na nderemo alishangazwa kuona kizazi kipya cha wajukuu huku akipashwa habari kwamba wake zake wawili waliaga dunia. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kijiji cha Kasubo, kaunti ya Elgeyo Marakwet kilikuwa na tukio na kituko cha kipekee. Vifijo na hoihoi baada ya mzee Chepkwony kuwasili kutoka kusikojulikana. Chepkwony alipokelewa na wazee wa rika lake huku watoto wajukuu na vitukuu wakimtumbulia macho jamaa ambaye walimuona kama jini. Inasemekana mzee Chepkwony aliondoka nyumbani kwake mwaka 1975 na alizunguka sehemu mbalimbali nchini kwenye kile kinachoaminika kuwa njia ya kutafuta riziki. Anadai kuendeleza biashara ya kuuza ngozi pamoja na madini ya zeibaki ambayo ilimpa tija kwa miaka 45.
Nikaenda mpaka Mount Elgon. Nikakuta huko nikachota, nikachota, nikaenda Nairobi. Kabeba nani? Ngozi. Kausa hiyo. Chui. Haya nikarudia. Haya nikakuja.
Wakati mmoja mzee Chepkwony alijipata mkononi mwa polisi walionekana kuwa sumbufu katika maazimio yake ya kufanikisha mustakabali wake.
Ndio na yeye ndio alitafuta hiyo jina yangu kwa Busbus. Akatafuta, akatafuta, akaniambia nimepata, lakini sijapata kamili. Lakini nimepata watu ya kwenu. Nikauliza, kauliza, kauliza, kauliza mpaka hata wewe umepatikana.
Baada ya kuzunguka nchi ya Uganda, Tanzania, maeneo ya Murang'a, Samburu, Maralal, Turkana, Bumula, Mlima Elgon na Narok, miongoni mwa maeneo mengine, mzee Chepkwony ana uwezo wa kuzungumza lugha zaidi ya 10.
Nakutala na ule lata tumemaliza Turkana. Haya. Aterere moreka. Kwa kamuno. Haya mabe kujeluo. Msawa mera. Ai more. Ero waji. Lima ber.
Licha ya kuhangaika na dunia kwa miaka 45, Chepkwony anasema kwamba tamaa ya kutumia njia za mkato zilifilisi jasho lake. Habari alizozipokea ni kwamba wake wake wawili waliaga dunia, ila anao wajukuu na misururu ya vitukuu.
Hata nilishangaa. Nilishangaa wakati nimekuta huyu watoto amesaa, iko na watoto yao kidogo ya nursery, ingine ya primary, kasema ai kweli huyu watu wameendelea. Hey, hii watu wameendelea kabisa.
Baadhi ya wanakijiji wanaomuona kwa mara ya kwanza walikuwa wakisikia tu hadithi za mzee Chepkwony kama ngano za zamani.
Alikuwa na wake wawili na watoto watano. Hata watoto wao sasa wako na wajukuu.
Najiuliza labda ameenda, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tumepata akiwa hai, na kama tumepata akiwa hai, basi tukule vizuri kama pato ako hai, kuliko tusherekee mtu ambaye tuone tena.
Jinsi hata alipotea amepatikana na tunashukuru.
Nawaambia hata vijana, usiwe na tamaa. Huyu alikuwa na tamaa mingi, tamaa mingi, lakini msifuate.
Hakuna mimi najua mimi sasa yuko hapa. Nikiona mpaka hata hiyo watoto mimi sijui, nasalamia watu.
Anasema sasa itakuwa fahari yake kuwa msemaji wa jamii. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.